Msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara yeye amewashukuru Diamond Platnumz na MBOSSO kwa kufika nyumbani kwake na kupata chakula cha jioni, yani DINNER, pamoja na familia yake. Hii ndio taratibu. Watanzania tumeumbwa na hekima. Unajua hekima Watanzania siku zote tuko hivyo. So yeye amewashukuru bana Diamond Platnumz pamoja na MBOSSO kwa kufika nyumbani kwake. Karibu sana. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Tecno Mobile Tanzania, lakini pia niko na Lifeline Technology. Wao pia wako hapa kunipa shavu la kutosha ili nikusogezee story. Sasa bana, kama ilivyo kawaida, unajua zamani ilikuwa kawaida sana kwa Watanzania kualikana kwenye chakula cha jioni au cha mchana, au kwa pamoja mnatoka mnaenda lunch sehemu fulani au DINNER. Ni kitu cha kawaida sana kwa zamani, though kwa sasa hivi inaweza ikawepo, lakini si kwa ukubwa ule kama zamani. Sasa Haji Manara yeye inaonyesha na kautaratibu kake kwamba watu wake wa karibu au ndugu zake anawaalika nyumbani, then wanapata chakula pamoja, iwe cha mchana iwe cha jioni, basi inakuwa furaha kweli kweli. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji S Manara ndivyo anavyotumia Instagram. Yeye amewashukuru wawili hao kwa kufika nyumbani kwake na kuweka baadhi ya picha wakiwa mezani pamoja wakipata chakula na kuandika, usiku wa jana rais wa WCB Wasafi na msanii mkubwa zaidi kuwahi kuzaliwa Tanzania Nasib Abdul maarufu kama Diamond Platnumz akiongozana na msanii mahiri MBOSSO pamoja na timu ya Wasafi walinitembelea nyumbani kwangu Mikocheni na kupata chakula cha pamoja kilichoandaliwa na mke wangu Bugatti Binahida Abdalla. Shukrani ndugu zangu kwa muda wenu na nimefurahi sana ujio wenu kwangu. Akaweka emoji anashukuru. Hii ni kitu ambayo mi pia nimeipenda kwa sababu Watanzania desturi yetu au mila zetu ni kuwa wamoja, na kuwa wamoja it means kuwa na furaha kwa pamoja. Mnaweza mkapata chakula cha pamoja, mnaweza mkatoka mkaenda kutembea sehemu za pamoja kama mbugani na sehemu nyingine nyingine ambazo unaona kuna uwezekano wa familia mbili au familia zaidi ya moja kwenda kutembelea huko na kufurahi pamoja. So Haji Manara akiwa na Diamond Platnumz, nimemwona Makame pale, nimemwona MBOSSO na Bouncers wa WCB wakiwa wanapata chakula pale na wanaenjoy kwa pamoja. Hivyo Manara mwenyewe anakiri kwamba uwepo wao pale ulikuwa ni furaha kweli kweli kwa upande wake. Na mimi najua huu ni muendelezo. Unajua Manara bana, siku zote nimekuwa nikimuona ni mtu ambaye anapenda ukaribu na watu, ni mtu ambaye anajali sana watu wake wa karibu. Kwa hivyo kupata chakula pamoja na watu wake wa karibu ni kitu cha kawaida kabisa, lakini pia ni mtu ambaye amekuwa mstari wa mbele kushukuru kwa chochote kidogo ambacho anakipata kama support kutoka kwa ndugu zake wa karibu. Watu waliotokea kwenye harusi yake aliwashukuru vivyo hivyo kama ambavyo amewashukuru Diamond Platnumz, MBOSSO pamoja na baadhi ya watu kutoka WCB Wasafi kwa kufika nyumbani kwake na kupata chakula cha jioni pamoja na familia yake. Hata vitabu vya dini vinasema panapokuwa na watu zaidi ya mmoja basi mimi nipo katikati yenu. Mungu anasema hivyo kwamba mnapokuwepo mtu zaidi ya mmoja basi yeye anakuwa katikati yenu. Kwa hivyo furaha, vitu vinavyoleta furaha vinakuwa vinawafuata nyinyi, kwa sababu Mungu pia anapenda kitu cha namna hiyo. So experience kitu cha namna hiyo kwa sababu kina exist kweli kweli duniani. Bana, huyo alikuwa ni Haji Manara na Diamond Platnumz. Haji Manara ameoa juzi kati tu hapo. Kwa hivyo anaendelea kufurahia mapishi ya mke wake, anaendelea kufurahia watu wakiendelea kujumuika na yeye, wakijua kabisa kwamba shemeji yuko pale atachokoza kitu, kitatoka kitu kizuri kweli kweli. So unaweza ukafanya hivyo na wewe na marafiki zako, afu maisha yakaendelea kuwa mazuri kwa upande wako. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Make sure unaendelea kupita Instagram, Facebook pamoja na Twitter, unatucheck kama Rick Media TZ, alafu kila kitu kitakuwa kimekaa sawa kwa upande wako pamoja na sisi. God bless you. Uwe na wakati mzuri. Bye bye.